Watukufu wa Islam, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kihistoria. Kwa nini tunasema ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kihistoria? Tunasema hivyo ni kwa sababu ya matukio yaliyokuwa makubwa yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, matukio ambayo hayakupata kutokea au kupatikana katika miezi mingine isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Kwa mara ya kwanza toka kuumbwa kwa ulimwengu huu na kupatikana kwa sayari yetu hii inayoitwa dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua nabii, alimchagua mtume, alimleta nabii, alimleta mtume kwa ajili ya ulimwengu mzima. Manabii wote na mitume wote waliotangulia walikuwa wanaletwa kwa ajili ya taifa maalum, kabila maalum, watu maalum na muda maalum. Unabii wao na utume wao ulikuwa na limits, ulikuwa na mipaka. Lakini kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani anamchagua nabii, anamleta nabii, anamleta mtume kwa ajili ya ulimwengu mzima na kwa ajili ya viumbe wote. Akamtangaza katika Qur'ani katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamina, na hatukukupeleka wewe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatukukutuma wewe isipokuwa uwe ndiwe rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya viumbe wote. Tukio hili lilitokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kilipatikana kitabu Al-Qur'anul Karim, kitabu ambacho kinakuwa ndiyo kitabu cha mwisho, hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Ndani ya kitabu hiki Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesema katika sura ya 41, surati Fussilat aya 42, akasema la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sadaqallahu alazim. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake, hautopatikana wakati wala muda wala zama. Watu wakaja kuinyoshea kidole ile Qur'ani, wakasema kwamba jambo fulani lililosemwa katika Qur'ani katika karne ya 7, jambo hilo si sahihi, halitopatikana jambo kama hilo, halijawahi kutokea na halitotokea mpaka ulimwengu huu utamalizika. Na Qur'ani pia ikajifahamisha wapi ilikotoka, ikasema ni tanzilun, ni uteremsho ulioteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kueleza sababu za kuletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ulimwengu huu, katika sayari yetu hii inayoitwa dunia, na kwamba akafanywa yeye kuwa ndiye rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akasema katika sura ya 7 Al-A'raf aya 157, akasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ambao wanaomfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye wanamkuta tayari huyo amekwisha andikwa ndani ya vitabu vyao Taurati na Injil. Na yeye ndiye mtume ambaye anayewaamrisha wao mambo yaliyokuwa mema na kuwakataza mambo yaliyokuwa mabaya na kuwahalalishia wanadamu vitu vilivyokuwa vizuri vizuri na kuwaharamishia wao vitu vilivyokuwa vibaya vibaya na kuwaondolea hao wanadamu minyororo yao na mizigo yao waliotwikwa mabegani mwao. Basi wale waliomwamini yeye huyo mtume wakamuheshimu na kumsaidia na wakaifuata ile nuru aliyoteremshiwa pamoja naye, bimaana Alquranul Karim, hao ndiyo watu wenye kufaulu. Watukufu wa Islam, maneno haya sisi Waislamu tunayapata ndani ya kitabu kitakatifu Alquranul Karim. Aya hii ni miongoni mwa zile aya zinazopatikana ndani ya kitabu kitakatifu Alquranul Karim, aya ambazo zinazotuhimiza sisi Waislamu na kutusotea sisi Waislamu tufanye jitihada zetu na juhudi zetu tumtafute Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika vitabu vilivyotangulia. Mtume huyu nitamtoa kidogo tu kwa aya mbili tatu, ili nini? Tupate kuthibitisha maneno haya ya Qur'ani kwamba tutamkuta mtume, tutamkuta nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, amekwishaandikwa ndani ya vitabu vyao Taurati na Injili. Na pia ili tuweze kuthibitisha yale mafundisho yanayofundishwa leo katika dini ya Kiislamu, kama vile nguzo tano za Uislamu, nguzo sita za imani, nguzo moja ya ihsani. Je, mtume huyu amekuja kuzusha au amekuja kutilia mkazo yale mafundisho yaliyofundishwa na manabii na mitume waliotangulia kabla yake? Qur'ani inasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye wanamkuta tayari huyo amekwishaandikwa ndani ya vitabu vyao Taurati na Injil. Hii ni Qur'ani inazungumza namna hivi. Maneno haya yalisemwa katika karne ya 7 na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Nabii Isaya alayhi salatu wassalam, katika Isaya sura ya 29 aya 12 ukurasa 734, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Isaya alayhi salatu wassalam. Nabii Isaya alayhi salatu wassalam ni mmoja katika manabii wakubwa wa kibani Israel. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Isaya alayhi salatu wassalam, akamwambia kisha chuo hiki atapewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa tafadhali kisome chuo hiki, atasema sina maarifa mimi. Maneno haya yalizungumzwa miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Isaya alayhi salatu wasalam, anamwambia kisha chuo hiki atapewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa tafadhali kisome chuo hiki, akasema sina maarifa mimi. Kabla sijatoa tafsiri ya maneno haya, hebu kwanza turudi kidogo katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudi katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni maisha ya uchamungu. Watu wake walikuwa ni wenye kuabudia masanamu na tabia zote mbovu na chafu ilikuwa ndiyo ada yao. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuweza hata siku moja kutenda kitendo chochote kile kilichokuwa kinyume na amri na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alipofika umri wa miaka 38, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitenga na watu wake, akawa anakwenda kukaa katika Aljabal al-Hira, katika ghari al-Hira. Ndipo siku moja katika siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa 40 wa umri wake, Mtume sallallahu alaihi wasallama alitokezewa na mtu mbele yake ambaye alikuwa ni malaika Jibrilu alayhi salatu wasalam. Akamwambia, mimi ni Jibrilu na wewe ni Muhammadi, mtume wa Mwenyezi Mungu, furahi e Muhammad. Akamwambia, iqraa, soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ma ana biqari'u, sikuwa mimi kuwa ni mwenye kujua kusoma. Akamkamata akambana kibano cha nguvu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisi tabu, kisha akamwachia. Akamwambia tena, iqraa, soma. Mtume akajibu jawabu lake lile lile la mara ya kwanza, ma ana biqari'u, sikuwa mimi kuwa ni mwenye kujua kusoma. Akamwachia. Akamkamata tena akambana kibano cha nguvu, kisha akamwachia. Akamwambia, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalami, allama al-insana ma lam ya'lam. Hapo ikawa amemsomea zile aya tano za mwanzo zilizomo ndani ya suratul Alaqi, ambayo imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ni sura ya 96 katika sura za mpangilio wa Qur'ani. Na hapo pia ikawa tayari amekwisha kabidhiwa lile jukumu lililokuwa zito la kuufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ikawa tayari amekwisha tawadhishwa rasmi kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa turudi tena kule kule katika Isaya, katika sura ya 29 aya ya 12 ukurasa 734. Aya hiyo inasema, kisha chuo hiki atapewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa tafadhali kisome chuo hiki, atasema sina maarifa mimi. Watukufu wa Islamu, inabidi maneno haya tuyagawe katika mafungu manne. Kisha chuo hiki, moja. Pili, atapewa mtu asiyekuwa na maarifa. Tatu, akaambiwa tafadhali kisome chuo hiki. Nne, akasema sina maarifa mimi. Tuvipitie vifungu hivi vinne. Kisha chuo hiki, chuo kilichotajwa hapa ni Alkitabu Alquranul Karim. Kwa nini tunasema ya kwamba chuo kilichotajwa hapa ni Alkitabu Alquranul Karim? Ikiwa kama ni hoja, kwa sababu Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha vitabu vingine pia, Taurati, Zaburi na Injili. Na pia ndani ya ulimwengu huu kitabu sio Qur'ani tu peke yake, vipo vitabu vingi. Sasa kwa nini tuseme kwamba chuo kilichotajwa hapa ni Alkitabu Alquranul Karim? Tunasema hivyo kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, Qur'ani kitabu hiki kustahiki kuitwa chuo ni sababu ya kwanza, Qur'ani kuweza kutoa maelezo yaliyokuwa sahihi, maelezo ambayo yakaweza kudumu kwa karne 14 na asitokee mtu wala watu wala wagunduzi wala wasomi wala madaktari wala wanasayansi wakaja wakainyoshea kidole ile Qur'ani wakasema ya kwamba jambo fulani lililosemwa na Qur'ani katika karne ya 7 si sahihi. Haijawahi kutokea na haitotokea na haitotokea mpaka ulimwengu huu utamalizika. Sababu ya kwanza ni kuweza kwake Qur'ani kutoa maelezo yaliyokuwa sahihi, maelezo ambayo vitabu vyote ndani ya ulimwengu huu vimeshindwa kutoa maelezo hayo, kueleza maelezo hayo. Na pamoja na kwamba vimejaribu vitabu vingine kueleza, lakini wametokea watu katika dunia Wakaja wakasema ya kwamba maelezo hayo si sahihi. Ukafika wakati ikaja ikajulikana kwamba maelezo hayo yaliyoelezwa ndani ya vitabu hivyo si sahihi. Jambo hili katika Qur'ani halijatokea na halitotokea. Qur'ani ni kitabu kimeteremshwa karne ya 7, kipindi ambacho wazungu wanaita Centuries of Darkness, ni karne ya giza la kiilmu. Karne ya 20 na 21 hii ndio wanasema ndio karne ya sayansi na teknolojia na teknohama yake. Karne ya 20 na 21 ndiyo karne ya mwangaza wa kiilmu, ndiyo karne ya kimaarifa, ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, karne ya 7. Karne ya 20 na 21 ni karne ya matumizi tu, inayatumia yale yaliyosemwa katika karne ya 7. Qur'ani ni kitabu kiliteremshwa karne ya 7 katika mazingira yale ya kijangwa ya kijahilia, katika wakati ule, katika muda ule. Lakini Qur'ani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, hadi ya kuwa kitabu hakikuwepo. Qur'ani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla hajaumba mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, hapa tulipo hapa katika sayari yetu hii inayoitwa dunia palikuwa na nini? Palikuwa na hali gani? Na je, kabla ya kuziumba mbingu na ardhi alikuwa tayari amekwishaanza kuumba vitu vingine? Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, anasema jambo hili ni Qur'ani tu peke yake ndiyo iliyoweza kueleza kwa ufasaha. Vitabu vyote vimeshindwa kulieleza jambo hilo. Qur'ani katika sura ya 11 surati Hudi aya 7, Qur'ani ilieleza wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallahu al-azim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6. Qur'ani ilieleza uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku 6. Siku 6 hizi zinazosemwa na Qur'ani sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24 ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku. Jambo hili liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia. Na hata kama jambo hili ukilichukua ukalipeleka katika sayari nyingine halipo. Na jambo hili lilipatikana katika siku ile ile ya kwanza alipoziumba mbingu na ardhi, ndio likapatikana jambo hili. Siku 88 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukizipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, ndio inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja huko. Siku 88 za hapa za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, ndio inahesabika kwamba huko ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia siku 88 za saa 24, mtu huyu kama angekuwa yupo katika Mercury anahesabika kwamba ndio ana mwaka mmoja. Sasa siku 225 za saa 24 za katika dunia ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, ndio inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti. Kwa hiyo mchana na usiku wa katika sayari nyingine urefu wake Na urefu wa mchana wake na usiku wake na ile siku moja yake ni tofauti kabisa na urefu wa siku moja ya katika dunia, ni tofauti na ule usiku na mchana wa katika dunia. Jambo hili katika dunia, siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, ndiyo linawezesha sasa katika dunia kuwa na uhai. Miaka 248, miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndio inahesabika huko kwamba ni mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, kama mtu huyu angekuwa yuko kwenye Pluto, anahesabika kwamba sasa ana mwaka mmoja. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu siku moja ya kwake yeye. Katika sura ya 22 Suratul Hajj aya 47, Mwenyezi Mungu anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndio siku moja yake. Kwa hiyo kesho yaumul qiyama ukiambiwa tunakuhukumu kwenda kukaa motoni siku moja, si jambo la mchezo. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu. Ukiwauliza wanasayansi, watu wa cosmology wanaofuatilia kuhusu chanzo cha ulimwengu huu, watu wa physics, ukiwauliza kwamba ulimwengu huu una umri gani, watakwambia mabilioni ya miaka iliyopita. Mangapi? Mabilioni ya miaka iliyopita. Ndiyo maana Qurani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, lakini Qurani inaeleza ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi ilikuwa tayari amekwisha anza kuumba, ilikuwa tayari maji alikuwa amekwisha yaumba, na ilikuwa tayari arshi amekwisha iumba, na ile arshi ilikuwa juu ya maji. Wanasayansi wamewauliza wasomi wa Qurani, ikiwa kitabu chenu kinasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tayari yeye amekwisha anza kuumba, na ilikuwa maji tayari amekwisha umbwa, na ilikuwa tayari arshi imekwisha umbwa, na ile arshi ilikuwa juu ya maji. Wanauliza watu wa cosmology, ilmu alkauniyati, wanauliza je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Kwa sababu mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa, na sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamekaa juu ya kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari ambayo imebebwa na ardhi. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema wa idhal biharu fujirat, na bahari pindi zitakapopasuliwa. Atakachokwenda kupasua ni nini? Atakwenda kubomoa ile ocean floor, ile sakafu ya bahari itabomolewa. Na jambo hili lilikwisha tokea katika gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, na katika gharka ya tsunami, tetemeko la ardhi la chini ya bahari. Wanasayansi wanasema ya kwamba maji ya bahari yalipanda katika eneo la nchi kavu sawa sawa na bara moja lilikuwa limefunikwa. Ilikuwa ni gharka iliyokuwa kubwa. Maji yalikimbia kilomita 300 kwa saa. Waliojaribu kuyakimbia yale maji kwa gari hawakuweza, walifunikwa na yale maji. Na hakuna hata nchi moja ambayo ilinusurika na lile tetemeko la chini ya bahari. Lilikuwa ni tetemeko lililokuwa kubwa sana, ilikuwa ni gharka iliyokuwa kubwa sana. Sasa wanasayansi wanauliza, ikiwa Qur'ani inaeleza ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi ilikuwa tayari amekwishaumba maji, Na juu ya maji ilikuwa arshi ipo pale, amekwisha iumba. Sasa wanauliza yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika. Ukifungua bomba, ukifungua mfereji, maji yatamwaika. Yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji yakae juu ya chombo, ndiyo maana unayakinga yale maji. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye freezer ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando yanahitaji pia yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji ni hali ya kihewa. Ukiwauliza watu wa kemia maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Gesi hizi mbili zikiungana ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya gaseous, katika hali ya kigesi, hayahitaji yale maji kukaa juu ya kitu. Qur'ani inapokuja kusema ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi, kwamba cha kwanza alichoumba ilikuwa ni maji, Qur'ani hapa inaeleza ya kwamba yale maji yalikuwa katika hali ya kigesi. Qur'ani imesema kweli. Watukufu wa Islam, ukiwauliza watu wa cosmology juu ya chanzo cha ulimwengu huu kwamba mwanzo wake ulikuwaje, watakwambia mabilioni ya miaka iliyopita kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, alafu zile gesi zikaja zikavutana zikatengeneza maada moja, mfano wa tofali moja. Alafu ndani ya ile maada moja kukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, mlipuko ambao wanasayansi wanauita Big Bang. Ikaibomoa ile maada moja, vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Na katika kuitilia mkazo hoja yao, wanasema ya kwamba ikiwa kama maumbile yote yatarudishwa nyuma, yanakuja kuwa ni maada moja. Ndiyo asili yake, na ndiyo jambo ambalo chuo kikuu cha Stanford nchini Marekani wanalifuatilia jambo hili sasa hivi. Kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA wanalichunguza jambo hilo. Chuo kikuu cha Denmark, Southern Denmark of University, wanalifuatilia jambo hilo. Wanasema ya kwamba ikiwa kama maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu kwamba asili yake yalikuwa ni maada moja, je, jambo hili haliwezi siku moja likatokea kwamba yale maumbile yote yakarudishwa tena nyuma yakaja kuwa maada moja? Sasa hivi wanalifuatilia jambo hili. Watukufu wa Islamu, wanaeleza ya kwamba ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa ndani ya maada moja ile ikabomolewa, vikapatikana vipande vilivyokuwa vidogo vidogo na vikubwa vikubwa vikarushwa katika uelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndio maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Habari hii nyinyi mmeijua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans baada ya kugundua ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni maada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, ndiyo yakapatikana majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu mwaka 1972. 1972 kwa umri wa ulimwengu ni kama kusema jana. Kwa hiyo habari hii wanasayansi wameijua jana. Qurani ilipoteremka katika karne ya saba, katika kipindi ambacho wao wanakiita Centuries of Darkness, ndiyo karne ya giza la kiilmu. Karne ya saba ndiyo karne ya mwangaza wa kiilmu, ndiyo karne iliyoteremshwa kitabu Al-Qur'anul Karim. Na katika aya ya kwanza ikasema iqra Bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Ni nini? Ni cosmology. Ilmu alkauniyati ni fani ya kiilmu inayofuatilia juu ya chanzo cha ulimwengu huu, habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi. Karne ya 7 Qur'ani inawataka watu sasa watumie darubini, watumie satellite kuuchunguza ulimwengu huu na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenyewe huyo mwanadamu. Na pia Qur'ani katika aya hii ilitoa taarifa karne ya 7 ya kwamba ulimwengu huu haukutokea wenyewe kwa bahati nasibu, by chance, umeumbwa na aliyeumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenyewe mwanadamu. Vyote hivyo vimeumbwa. Watukufu wa Islam, Qur'ani ikaeleza awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru wanaopinga ya kwamba eti ulimwengu huu kwamba ulitokea wenyewe kwa bahati nasibu? Hivi wao hawakuona? Hivi wao hawakujua kupitia darubini zao, kupitia masatellite yao? Hivi wao hawakuona katika tafiti zao za kisayansi, anna samawati wal ardha, hakika mbingu na ardhi, kanata, zilikuwa ratka, ni mada moja. Fafatakunahuma, tukaziachanisha. Katika kuachanishwa mbingu na ardhi, Qur'ani hapa inatumia msamiati wa neno fataki. Neno fataki ad-darbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, Profesa Alfred Kroner, profesa wa geology kutoka chuo kikuu cha Johannes Gutenberg Mainz Ujerumani, chuo kikuu cha Ujerumani hicho. Profesa Frankie Press, profesa wa geology kutoka chuo kikuu cha Marekani. Walipoiona aya hii walishangaa na maelezo ya Qur'ani ya karne ya 7. Dr. Morris akasema Qur'ani sio kitabu cha Muhammad. Qur'ani ni kitabu cha yule aliyeziumba mbingu na ardhi, na huyu Muhammadi anakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaslimu. Aya hii moja tu ameiandikia kitabu kina kurasa karibu 300, The Bible, the Quran and Science. Anasema habari ambayo sisi wanasayansi imetuchukua muda mrefu sana. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliipita darubini ya kwanza kuvumbuliwa duniani kwa miaka 1000 na kitu. Na mambo hayo yote hawawezi wanasayansi wakasema mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini. Wafanye tafiti, uchunguzi na majaribio, alafu wakishajua ndio wanasema. Hawawezi wakasema mpaka ikiwepo chombo kinachoitwa darubini. Watukufu wa Islam, hivi ndivyo Qur'ani ilivyoeleza. Qur'ani ilikuja pia ikaeleza chanzo cha mtu wa kwanza kwamba aliumbwa kutokana na kitu gani. Qur'ani ikaeleza kwa ufasaha katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya 12, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Qur'ani imekwenda kutaja mpaka jina la udongo uliotumika katika kumuumbia mtu wa kwanza, kwa sababu katika ardhi kuna matabaka mengi ya udongo. Vitabu vingine vyote hata vile vinavyosadikiwa ya kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu vimeshindwa, havijataja.
Sampuli ya udongo iliyotumika katika ardhi kumuumbia yule mtu wa kwanza ni Qur'ani tu peke yake. Udongo wa sulala, wataalamu wa mambo ya udongo wanauita clay soil, na Qur'ani ikaenda kutaja mpaka katika tabaka la udongo la ardhi unapopatikana udongo huu wa sulala, kwa sababu ardhi ina matabaka mengi. Qur'ani ilikwenda kusema katika sura 15 sura Al-Hijri aya 28 mpaka 29, min hama'in masnuni, kwamba udongo wa sulala wapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Hapo ndipo ulipokwenda kuchukuliwa ule udongo wa sulala, akafinangwa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Na Qur'ani pia ikaja ikasema kwamba yule mkewe yule mama yetu Hawa, amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yao, aliumbwa kutokana na nini? Qur'ani imebainisha ya kwamba alitokana na yeye mwenyewe yule yule Adam alayhi salatu wasalam. Na Qur'ani pia ikaja ikasema kuhusu kile kizazi chao. Qur'ani ikasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Mwanamke akizaliwa anazaliwa na mifuko miwili ya mayai, over, mmoja upo kushoto, mmoja upo kulia, na anazaliwa na mayai takriban yanakuwa milioni 1. Anapokuja kubalaghe, kuvunja ungo, ile idadi inapungua ya yale mayai, yatabakia kati ya mayai 300,000 mpaka 400,000. Haya ndiyo atakayodumu nayo katika muda wote wa maisha yake. Kila mwezi mwanamke anatoa yai moja, linasafirishwa, linatolewa kutoka kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, linapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, mule ndani kuna glandi inayotoa hormone inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone. Yanamwagwa yale maji.